Kuwa kama mimi sio rahisi, atakuwa kama yeye. Wajua, Kinyambi alikuwa Kinyambi, Sharobaro alikuwa Sharobaro, Kitale atabakuwa Kitale. Kila mmoja na ujuzi wake. Sema mimi nina watu wengi kwa sababu gani? Sijacheza mchezo nikamuudhi mtu hata siku moja. Ndio sifa yangu ya kwanza. Kwa hiyo nikicheza mchezo basi kutakuwa na maadili fulani, kama ni comedy, ni comedy nzuri tu, lakini siwezi nikafanya kinyume cha kumfanya mtu mwingine akasirike. Sharo alikuwa na wapenzi wengi, lakini Mungu hakumweka sana duniani. Kitale ana wapenzi wake, lakini sisi wote watoto wakusanywa, nakuta mimi niko mbali, kwa sababu pia mtu mzima kumeanza siku nyingi sana shughuli. Kwa hiyo nasema kwamba nitafanya shughuli zangu hizi mpaka nitastaafu au nitaacha. Kufika hapa ni kazi, kwa sababu mimi kwanza ni mstahamilivu, alafu naipenda kazi yangu, alafu napenda watu.
RUVUMA TV, tupo kuhabarisha umma.
Mimi nina siasa kama za Kirusi au za sio za Kimarekani, kama za Kirusi au za Kitaliban. Yaani mzee wa Kitaliban unaweza kukuta mzee ana miaka 100 na kitu, lakini usio kumgusa kwenye bunduki, anapigana vibaya sana, atakutoa knockout. Wanafanya kazi, wanapanda milima, wanajificha kwenye mashimo, yale wanajituma. Mimi ni mzee wa kujituma, najituma ili nile, ili niishi. Sasa nikae kwa sababu nimezaa watoto huu mwinyi, kwamba mimi nina watoto wangu hawa, basi wataniletea mchele hapa, wataniletea sukari, mmekaa nyumbani. Siku mtoto akikosa unaanza malawama, hata kama kutoa malawama kwenye mdomo moja kwa moja, kile katika nafsi, yaani leo ndio mimi nalala njaa leo, haipendezi. Nitajituma mpaka siku ya mwisho ya maisha yangu.
RUVUMA TV, tupo kuhabarisha umma.